Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee na zimiminikie alipolala mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na maswahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakaoshikamana mafunzo yake hadi siku ya malipo. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'anul Karim, ambayo huwa kalamuhu, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, akituuliza mimi na wewe, sio ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ajui jibu, bal yasal wa ya'rif, anauliza na anajua. Allah subhanahu wa ta'ala anatuuliza mimi na wewe akisema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah anatuuliza mimi na wewe akisema, ahasiba nnasu, hivi kweli inatoshelezwa kwa watu, an yutraku, waache tu hivyo hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqulu amanna, waseme tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao wasijaribiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuuliza katika watu wa lugha wanasema al-istifham al-inkari, Allah anakuuliza na anajua jibu. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuuliza akaendelea katika aya ifuatayo akasema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwajaribu wale ambao walikuwa kabla yao, wale ambao walikuja kabla yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaribu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaribu wale ambao walikuwa kabla yetu, Allah akawajua. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mungu akawajua wa kweli. Wala ya'lamanna alkadhibin, vile vile akawajua wale ambao ni waongo walikuwa wakimdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaribu. Kwa hiyo ndugu yangu Waislamu, ni lazima Muislamu kama Muislamu utajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukitizama vile vile aya nyingine katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huko akitia taukid, akitia mkazo, anasema wala nabluwannakum, hakika tutakujaribuni, bishai'i minal khawfi wal ju', katika mambo ambayo yatawatia hofu, vile vile tutakujaribuni katika mambo ambayo yatawapeni njaa. Maana katika njaa Allah subhanahu wa ta'ala atatujaribu. Wa naqsi minal amwal, vile vile Muislamu utajaribiwa katika upungufu wa mali. Wal anfus, na hapa ndio pazito Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atatujaribu kunako nafsi, kuwachukua katika wale ambao tunaowapenda. Allah anamchukua mama yako, anamchukua baba yako, anamchukua dada yako, kaka yako, mke wako, mtoto wako kipenzi, Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua. Hapa ndio wal anfus, katika wale ambao tunaowapenda. Wathamarat, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atajaribu kunako mimea. Kwa hiyo hayo yote ni ambayo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatujaribu Waislamu. Huku mwisho Allah alisema aje, wabashiri sabirin, katika matatizo na majanga ambayo Muislamu anayapitia, mwabashirie wale ambao watakuwa ni wenye kusubiria wakati wa mitihani, wakati wa matatizo. Alafu aya ya kufuatia Allah akasema wale ambao watasubiri wakati wa matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia mambo matatu. Mungu anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Ulaika alaihim, hakika hao, alaihim salawatu min rabbihim, wanaswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudio hapa ay athanaun alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu. Wa rahma, jambo la pili wanazipata rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu Allah kamalizia akasema wa ulaika humul muhtadun, hakika hao ndio waongofu kabisa. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu ni lazima bila shaka utajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni lazima uiweke akilini mwako. Vile vile tukienda katika maneno yake Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Katika hadithi ambayo ni sahihi kabisa, imepokelewa na Yahya, Allah amrizie, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ajaban li amri almu'min, ninastaajabishwa na jambo la mwaminifu. Kwa Mtume anaona ajabu na jambo la mwaminifu. Mtume akasema inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo la mwaminifu lolote lile ambalo linamkumba mwaminifu kwake ni khairi, lakini kwa sharti, sio Muislamu yoyote yule. Mtume anasema walaisa dhalika li ahadin illa almu'min, sio kwa yoyote isipokuwa yule ambaye ana sifa ya uaminifu. Mtume akaendelea akasema in asabatuhu sarra, mwaminifu ikiwa atakumbwa na mambo mazuri ya kumfurahisha, labda umeoa, Allah akakujaribu kunako mtoto, Allah akakupa mtihani, baada ya muda ukampata mtoto, labda umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe mke mwema, Allah akakukabidhi. Labda ulikuwa miaka mingapi unaishi katika maisha ya kupanga, Allah akakujalia ukapata kwako. Kwa hiyo in asabatuhu sarra, mwaminifu akipata jambo lizuri ambalo alikuwa akifanya nini, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala au alikuwa akilitarajia, shakara, anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema fakana khairan lahu, akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mazuri ambayo Allah amemneemesha kwayo, anapata malipo, ni khairi kwake. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema wa in asabatuhu darra, mwaminifu huyu akipata majanga, matatizo, mitihani, sabara, anakuwa ni mwenye kusubiria, na akisubiria akawa ni mwenye subra wakati wa matatizo, labda umefisha, labda ni hivi na kadhalika na hivyo, unakuwa ni mwenye kusubiri. Mtume anasema fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwako mwaminifu ukisubiria wakati wa matatizo na mitihani. Kwa hiyo mtizame Allah na mtizame mtume wake. Allah anatuambia huko atatujaribu, mtume huko anakuja kutushereheshea. Kwa hiyo Muislam katika mazuri unamshukuru Allah, unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo matatizo, majanga, unakuwa ni mwenye kusubiria, unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika amri zote mbili unalipwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, alaikum bisabr inda alibtila, ninakushaurieni pia ni juu yenu mwe kwenye wenye kusubiri wakati wa matatizo. Kwa hiyo kwa sababu ni nafasi yako katika maisha yako, lazima utayapitia yale ambayo ni matatizo, utayapitia yale ambayo labda nafsi yako hayapendezi kwayo, lakini yote ambayo yanakusibu ni kheri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hayamkuti yenye kumkumba mwanadamu katika misiba isipokuwa illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas alisema katika hii aya akasema ai biqadarihi wa mashiatihi, maana yake ni kwa makadara yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokadiria wewe, wa mashiatihi, na hii Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni matakwa yake, yani Allah ametaka wewe ukutwe na jambo hilo, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka jambo isipokuwa lile ambalo alitaka Allah Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unapokumbwa na matatizo na mitihani, alaika bisabr, kuwa ni mwenye kusubiri na utarajie malipo mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.